Paul Wanguku ni mtoto anayenuia kujiunga na kliniki maalum ya ushauri ya Evelyn Nabutuni Nyoike.
You love me.
Mamake Paul alimfikisha humu baada ya kutazama QTV na kujua kuhusu tiba ya hali kama yake ya autism.
Mtoto wangu ako okay. Ako 4 years na hajaanza kuongea and he is like hyperactive.
Salman, we had 5 marbles.
Hapa Paul anakaguliwa ili waweze kujua hali yake kwa kikamilifu na jinsi ambavyo watamsaidia. Baadaye hatua mbalimbali zitachukuliwa ili kurekebisha hali yake.
Sana sana kwa kuongea huwa tuna kumassage the oral muscles hapa za mdomo na shingo na kuvibrate. Kuna brush ambayo tuna vibrate nayo, hiyo inasaidia na speech, kuongea, kuzungumza na kumeza chakula, kutafuna. Then kukata na makasi inasaidia sana sana kwa movement ya vidole na kustimulate muscles za mkono, the hand, kutoka hapa hadi hapa. Then na coloring pia kusaidia na movement ya mkono pia. Within a shape tunawapatia shape fulani ambayo wanakala ndani, na hiyo pia inasaidia na concentration.
Wale ambao wako weak hapa kwa muscle area kwa maana ya condition yao, tunatumia vitu kama bubble. Hii ni vizuri sana, unatumia tu unampatia mtoto. Hata mtoto iko wengine hata kufanya tu ni shida. Kwa hivyo namuonyesha kitu kama hii, unamwambia a blow, unamwambia bubble, ana blow. Iko wengine hawezi hata kublow hivyo, yeah? Hiyo ni exercise.
Kando na hayo, pia mitambo maalum inatumika kusisimua ubongo kupitia mziki.
Akiketi hapo anasikiliza music na hizo headphones. Hiyo music inakuja through mashini ile nimewaonyesha. Ikiingia, saa zingine inaingia inastusha kidogo tu, kidogo tu. Na pia kustusha hivyo ina stimulate sasa brain, pile mtoto anachukua information na pile sasa ana process, pile atafanya akishapata hiyo information.
Mtambo huo hutumika katika awamu 10 na hufanyika baada ya mazoezi ya aina nyingine kufanywa. Pia hufanywa katika kipindi cha muda mrefu ili kuzuia kumchosha mwanafunzi.
Sikio moja itasikia music nyingi kuliko hiyo ingine, kwa maana ile area ya brain tunataka ku exercise sana sana ni ile ya kuongea, ile ya attention, ya concentration, na hiyo ndio ile ya the left side. So inakuwa different after 10 days.
Mazoezi haya hayalengi watoto pekee, kwani ni ya wote ambao wanauguza hali tofauti.
Wanaweza kuwa na autism, wanaweza kuwa na Down syndrome, wanaweza kuwa na cerebral palsy, wanaweza kuwa na condition tofauti tofauti inawasababisha wasizungumze.
Hakuna muda uliotengewa kwa mtu yeyote kukamilisha mazoezi, ila kila mwanafunzi anachukua muda wake. Jambo lingine muhimu la kuzingatia ni vyakula. Kuna baadhi ya vyakula kama vile vyenye sukari au unga wa ngano ambavyo hasa watoto wanaouguza matatizo ya kiakili hushauriwa kutokula kwa sababu havimeng'enyeki vyema tumboni.
Na ikikaa kwa tumbo pile inafanya inaenda sasa kwa large intestine. Alafu inaweza kuanza kwa maana lazima itoke kuwa na mashimo kwa intestine ambaye sasa hiyo chakula inaenda kwa damu. Na damu hiyo ndio damu ni chakula ya bongo. Akili yenyewe iko na njia yake ya kusema hiyo ni chakula mbaya. Inatoa kitu tunaita neurotransmitters ambayo inaenda sasa ni kama iko wanapigana huko. Ndio unaona watoto wengine ambao wako na autism all of a sudden wanaanza kurukaruka, wanaanza kukimbia, wengine wanaanza kucheka, wengine wanaanza kuchukua, wanakufanya hivi. Wako na tabia tofauti tofauti.
Take away 5.
Kituo cha Evelyn huchukua watoto wa umri tofauti, huku aliye mchanga zaidi akiwa mtoto wake Malaika mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10.
Kama hatukufanya pile tumefanya na Malaika leo, labda hangekuwa akiongea ama akitembea ama hata akijua ni nani nani, lakini sasa anajua unaweza kuingia hapo, anakuangalia, anasema mama.
Baby's head.
Wazazi ambao wana watoto walio na matatizo ya kiakili wanahimizwa kutafuta matibabu mapema. Ni muhimu kwa wazazi na jamii kwa jumla kuelewa mahitaji ya watoto walio na ulemavu ili waweze kupata usaidizi ufaao. Doreen Katwai, QTV.
Makala ya Siha Njema.